Yako mwananchi ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa umekuja kushuhudia
Da, poa. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kumlinda mai wetu.
mlinde asifanyaje sasa?
Ya, mai wetu asinyanyaswe. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kwa ajili ya mai wangu. Kokote anakoenda mai wangu mimi lazima niwepo. Zanzibar nilikuwepo na tukahakikisha usalama wake uko sawa, na nimekuja leo hapa kwa Mkapa kuhakikisha mai wangu yuko salama. Ila leo kidogo kuna changamoto. Kwa sababu hawa wote mai zangu.
Changamoto gani?
Sasa hapa kuna mkubwa na mdogo. Kwa hiyo mimi yoyote atakayeshinda mimi nitaondoka naye.
Pengine kwako wewe kama mwananchi ni matokeo aina gani hasa unatazamia ama unatamani kuyaona katika mchezo wa leo?
Matokeo ninayoyaona
Nani leo unamwombea njaa?
hapa Azam anashinda mechi. Azam anashinda kwa sababu Simba hamna Simba ilichobadilika. Ila kuna wachezaji wa Simba ndio wamefanya Simba ionekane imebadilika. Lakini sio kama Mgunda labda ndio ameibadili Simba, hapana. Ila kuna wachezaji ambao kama Chama hayupo. Najua Chama angekuwepo mfumo ungekuwa ni ule ule. Inonga angekuwepo mfumo ungekuwa ni ule ule. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao hawapo kwenye kikosi ndio wamefanya Simba iwe hivi ilivyo. Lakini sio kama Mgunda kaibadilisha.
Kwa tafsiri yako kwamba Chama pamoja na wachezaji wengine walikuwa wanaifanya Simba ifanye vibaya,
Hapana, na sio kufanya vibaya, ni upepo tu, sio kufanya vibaya kwa sababu ulikuwa ni upepo mbaya tu, kwa sababu hata hapa penyewe unaona kwamba anashinda.
kwamba wana upepo mbaya.
Kuna muda inaweza ikatokea tu hivi katika hizi mechi zilizobaki. Kama leo hivi unaweza, kama leo anaweza akadondokea pua. Kwa hiyo inawezekana, ndo mpira, yani football ndo ilivyo. Sio kama kila siku ushinde, sio kama kila siku iwe hivi kama jinsi tunavyoona Yanga kuna muda inakuwa hivi inakuwa hivi, lakini ndo matokeo ya mpira.
Wewe kama mwananchi umesema unaiombea Azam ishinde. Kuna vita ndugu yangu ya ufungaji bora, Feisal Salum pamoja na Stephane Aziz Ki. Ukitokea sasa Feisal leo akatupia chuma tatu,
Ndo maana nikasema leo kuna changamoto, yani kuna ukakasi kidogo, kwa sababu Simba sasa inabidi wakubali, kwa sababu ubingwa wao Simba ni Feitoto kuchukua kiatu cha ufungaji bora, ndio ubingwa wao. Hawana ubingwa mwingine. Kwa hiyo Feitoto akichukua kiatu cha ufungaji bora ndio ubingwa wa Simba, kwa sababu kombe ndo kwa heli tena. Sasa watakubali, itabidi waamue wao, Feitoto apige chuma tatu awe mfungaji bora achukue kiatu, afu wao wawe nafasi ya pili, nafasi ya tatu. Kwa hiyo watachagua wao, au washinde Azam wawe nafasi ya tatu wakose vyote viwili. Kwa hiyo ndio ugumu ambao wanao Simba kwa leo. Mpaka sasa hivi hawaelewi wafanye kipi kati ya kipi.
hawafahamu waache kipi.
Yaani hawaelewi kwamba wafanye kipi waache kipi, kwa sababu wanapiga hesabu da, tukiwa nafasi ya tatu msimu ujao kimataifa hatuendi. Na ubingwa tunakuwa tumekosa. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi bado hawajapata majibu sahihi. Au Feitoto apige chuma tatu achukue kiatu ndo kombe lao hilo lililobakia, maana hawana kombe jingine tena. Umeona? Na sio kama labda wamewaweza sana, wasije wakaja na historia kwamba za mechi ya Mapinduzi. Lile lilikuwa ni bonanza. Kwa hiyo wasije wakachukua hivyo kwamba tuliwafunga kule wakaona kama vile namna gani wamewaweza. Ile ilikuwa ni bonanza. Alafu ule ni mtego. Sasa kama watu hawaamini, subiri dakika 90 zitaamua, ndio watajua kwamba Azam walikuwa wameweka kwenye mtego. Wala wameweka kwenye mtego kwa ajili ya mechi ya muhimu kama hii. Kwa sababu wale watakuja, hawa tushaweza, tumechukua kombe mbele yao. Ile ilikuwa ni bonanza, ndio maana Azam wakaamua kupotezea. Kuna kilabu bingwa, ile ndio ina umuhimu.
Mnyama anasema mchezaji ambaye alikuwa anasumbua kwa upande wa Azam Prince Dube na hayupo. Wewe kwako unafikiri ni nani leo atakuwa tishio kwa upande wa Azam FC?
Prince Dube?
Pumelelo.
Hapana, kwa sababu alikuwa hachezi peke yake.
Sasa wanasema ni mchezaji ambaye alikuwa anaongoza kwa kuadhibu.
Kwa ni Azam yote ilikuwa inawasumbua. Hapana. Basi sawa, kama alikuwa anaongoza kwa azibu, yuko Feitoto hapa. Kipindi yuko Jangwani alikuwa anawaadhibu sana, leo yupo na wanakutana naye na yuko fiti. Alafu anataka kiatu. Kwa hiyo kazi wanayo leo.
Na leo nyewe mnamwombea mambo mazuri Feisal.
Fei. Yeah, of course, mimi namuombea mambo mazuri. Mimi namuombea mambo mazuri kwa sababu mai wangu ana mdomo sana. Kwa hiyo mimi namuombea Feitoto mambo mazuri. Apige chuma tatu, ikiwezekana hata mkono wale, fresh tu. Kwa sababu mai wangu ana mdomo sana. Kwa hiyo nataka mimi wapige, acha wachukue. Wao kwa sababu mimi najua kwamba kwa upande wa Aziz Ki bado ana mechi nyingi. Bado ana mechi na Tabora, bado ana mechi na Mtibwa. Hizo mechi zote mimi naamini atascore.
Na kwako unafikiri mchezo huu utakuwa mgumu katika maeneo gani hasa,
Huu mchezo.
ukizingatia ubora wa timu zote mbili?
Huu mchezo kwa upande wa Simba watakuwa changamoto yao kubwa, ugumu wao utakuwa kwenye upande wa golikipa. Sababu Azam ana golikipa bora. Utakuwa kwenye upande wa golikipa, itakuwa kwenye upande wa safu ya ulinzi, kwa sababu umejaribu kuangalia Simba safu yao walinzi inapitika kirahisi sana. Na sasa hivi kama watu watakuwa wameelewa, washambuliaji watakuwa wameelewa, wakipiga zile za juu tu kuna mmaliziaji pale yupo. Yupo mmaliziaji pale beki. Kwa hiyo Azam leo watakuwa na wachezaji 12. Mmoja yuko mule mule ndani. Kwa hiyo wao golini wapige za juu tu, kuna mtu pale atafunga kwa kichwa.
Ambaye ni nani?
Anajulikana Kennedy Juma. Wapige za juu tu, kuna mtu pale anaweka. Tena anaweka magoli ya video. Cross kama zile Feitoto ile mashuti yake yale. Au hakika leo.
Mwalimu Mgunda anaonekana tangu aingie anatumia sana vijana. Unafikiri leo inaweza ikaleta msawala yote kwa Simba dhidi ya Azam?
Sio anatumia vijana. Sema anajaribu kufanya aonekane, anajaribu kuweka utofauti. Yaani aonekane yeye ni bora kuliko aliyetoka. Sio kama vijana wala nini, ila ni kwamba anataka kuweka tu tofauti kwamba mwenzangu alikuwa anatumia hawa, ngoja mimi nitumia. Na kama jinsi tunavyoona sasa hivi mashabiki, mara wengine wanakuambia inabidi tukamshtaki Benchika, kwa nini alikuwa anatumia wazee, kumbe vijana wanaweza. Kwani ni ile tu, yani ni ile tu kwamba kuonekana kwamba yeye ameleta utofauti fulani. Lakini Simba ni ile ile. Asikudanganye mtu, Simba ni ile ile. Ni ile ile.
Mchezo huu wewe kama shabiki wa Yanga, kwa namna yote matokeo yatapatikana hapa yatakushtua katika kuelekea katika mbio za kutetea ubingwa?
Matokeo yatakayopatikana hapa hamna ya kunishtua. Mimi nimebakiza alama 5.
Kuna matokeo unayohofia hapa?
Yaani hamna anayehofia, yoyote ashinde. Yoyote ashinde. Hamna ninachokihofia mimi. Kwa sababu mimi hamna wa kunizuia mimi kuchukua ubingwa. Na kama alivyosema Haji Manara, waendelee kuhesabu. Hii ya 3 bado kuna 7. Kuna makombe 7 yanakuja bado. Hadi akamiliki makombe 10 mfululizo ndio tunaachia.
Ndio mtaachia.
Na kuachia tutamwachia kijiti, tutamwachia Azam.
Mtamwachia nani?
Tutamwachia Azam kwa sababu amejaribu kuwekeza hela, sio maneno. Kama mai wangu. Mai wangu amewekeza maneno sana kuliko hela. Kwa hiyo kijiti mimi nitamwachia Azam. Naombea sana nikitoka mimi Azam achukue. Achukue naye kama miaka 3 hivi, afu turudi wenyewe tena.
Bwana nikushukuru sana.
Asante.